Asifiwe. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma Emmanuel Ministry. Leo tena kutia somo linalohusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yeyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumuokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Leo Mungu ndoto anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye ili Mungu apate kuokoa na wewe na wengine. Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Leo tunajifunza somo la ndoto. Ukiota ndoto unavishwa kofia au kilemba, maana yake nini na tafsiri zake kibiblia? Ndoto, unaota ndoto unavishwa kilemba. Wewe nimeota ndoto navishwa kofia au nimevaa kofia mimi, nimevaa kilemba. Mimi mwanaume mbona nimeota ndoto eti nimevaa kilemba? Kwa nini? Ndio maana yake nini? Au mimi mwanamke nimeona nimevaa kofia, maana yake nini? Mungu anakujulisha unaingia msimu, unaenda kukabidhiwa au kupokea uongozi au heshima, heshima au tuzo. Unaota ndoto unavishwa kofia, umevikwa kofia au umevikwa kilemba, haijalishi mwanaume au mwanamke, umevikwa kilemba. Mwanaume ho, nimevikwa kilemba mimi, nimeona nimevikwa kilemba ndio nini? Au umevikwa kofia, umevikwa kofia huyo mwanamke au mwanaume. Mungu anakujulisha unaingia msimu au unaingia wakati, msimu unakuja ambao unakufanya ukabidhiwe uongozi, upokee uongozi au heshima, tuzo, kuvikwa taji, kustahilishwa kati ya wengine, unapokewa au unakabidhiwa nafasi. Kupokea au kukabidhiwa nafasi. Unaota ndoto unavishwa kofia au unavishwa kilemba, haijalishi ni mwanaume ni mwanamke, utaona unavishwa kilemba au kofia. Ukisoma Biblia inasemaje? Ukisoma kitabu cha Zakaria, Biblia inasemaje? Zakaria 3:1 mpaka 5, Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Ukiona unavikwa, unaota ndoto unavikwa kofia au kilemba, kofia au kilemba, kofia au kilemba. Biblia inasemaje? Katika maono mengine Mwenyezi Mungu alinionyesha kuhani mkuu Yoshua amesimama mbele ya malaika Mwenyezi Mungu, na upande wake wa kulia amesimama shetani, upande wake wa kulia amesimama adui ambaye anataka azuie asipokee uongozi, mwenye mashtaka. Yaani anataka kupokea na kofia au kilemba, lakini kuna shetani, kuna adui pembeni yake, anasubiri apeleke mashtaka, atafute makosa ili Yoshua asipate hiyo nafasi, asipate kilemba. Yoshua amesimama shetani kulia kwake. Malaika Mwenyezi Mungu akamwambia huyo shetani, kwa sababu alijua amekuja pale kwa kusudi gani. Mwenyezi Mungu nakulaani wewe shetani, na Mwenyezi Mungu aliyeutea mji wa Yerusalemu akulaani. Malaika anamwambia shetani, mtu huyu ni kama kinga kilichotolewa motoni, kilichotolewa kwenye vita, vita vya maneno, vita vya kesi na mashtaka. Kuhani mkuu Joshua alikuwa amesimama mbele ya malaika akiwa amevaa mavazi machafu, yaani dhambi, anaonekana pia ana dhambi hata kama ni kuhani, ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Malaika akamwambia watumishi wake, mvueni kuhani mkuu Joshua mavazi machafu. Kisha akamwambia kuhani mkuu Joshua, tazama nimeiondoa dhambi yako. Ndio maana shetani alikuwa amesimama kulia kwake akitaka mshtaki, kwa sababu alikuwa anaenda pale akijua ili vazi chafu Mwenyezi Mungu akubali watu kama hawa hapa. Hata kama ni mtumishi wake, huyu ni wangu tuna. Yaani niko hapa mguu kwa mguu na hakikisha nimeondoka naye, huyu sio wa Mwenyezi Mungu. Anataka mpindue kama Adamu na Hawa alivyowapindua kwa bustani ya Edeni. Kisha akamwambia kuhani mkuu Yoshua, tazama nimeiondoa dhambi yako, ilo vazi chafu, nami nikakupa mavazi ya thamani. Kisha akamwambia wamvike kilemba safi kichwani. Hiyo kofia ni kwa unaona mwanaume mvikwa kilemba au kofia, uongozi au nafasi ya heshima, unapokea tuzo au heshima, unastahilishwa kati ya wengine, si kwa sababu unafaa sana, lakini Mungu ameamua. Tazama nimeondoa, mvikeni nami nitakupa mavazi ya thamani. Kisha akawaambia mvikeni kilemba safi kichwani, hiyo kofia. Hivyo akamvika kilemba safi na mavazi yake. Malaika Mwenyezi Mungu alikuwa amesimama hapo. Asante. Mungu anakutakia mema. Ndio maana anakujulisha hizo ndoto ili pate kuomba nafasi yako, shetani asipate nafasi kusimamia kukurudisha nyuma. Hujachelewa bado. Ukimkiria Yesu kinywa chako Bwana Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka na kila anayesimama upande wako wa kulia kutaka kukushambulia kwa sababu tu kuna dhambi au kuna makosa anayatafuta tafuta, ili mradi ukutikane naye usipate hiyo nafasi au kofia heshima. Katika jina la Yesu mpinge, katika jina la Yesu akuache. Asante kwa kunisikiliza. Hata wakati mwingine tutakapoonana tena, Mwenyezi Mungu akitujalia, uwe na wakati mwema. Usiache kusubscribe hapo kwenye simu yako, bonyeza hapo subscribe, hapo alama ya kengele hapo. Mungu anakuonyesha tupate kuwasiliana, tupate kumpinga shetani anasimamia makosa yoyote, ili sisi tusipate nafasi ya kuvikwa heshima au uongozi au nafasi zetu au taji tuzo Mungu aliyotupa. Katika jina la Yesu, uwe na wakati mwema. Amen.